Majina ninaitwa Hajira Saidi Mwikoki, ni mgombea wa ubunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro. Mchakato wa kuwapata wagombea wa ubunge wa viti maalum ulikuwa ni mzuri. Kwanza kulikuwa kuna uwazi, ushirikishwaji, lakini uchaguzi huu pia ulifuata miongozo, kanuni zote zilizowekwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Kwa hiyo ulikuwa ni uchaguzi wa haki na usawa.
Wewe ni miongoni mwa walioshindwa kuendelea hatua inayofuata. Matokeo umeyapokeaje?
Nimeyapokea vizuri sana. Matokeo niliyopata ni ya haki kabisa.
Kuna watu wengine wakipokea matokeo wanakuwa na lawama. Unaweza kuambia nini kwa wakati kama huu?
Hapana, sisi wote tunajenga nyumba moja, tutamuunga mkono mwenzetu ambaye amepata, waliopata nafasi kutuwakilisha kina mama mkoa wa Morogoro, kwa sababu wote tuna dhamira ya dhati, hivyo tutawaunga mkono wenzetu wote ambao wamefanikiwa kuvuka katika mchakato huu.
Kwa majina naitwa Hasani Msangule, ni kutokea wilaya ya Ulanga. Uchaguzi umeenda vizuri, hakuna baya, tuko okay, tunarudi Ulanga kwa muda huu saizi.
Kwa majina naitwa Rusi Simiria Kombani, ni mmojawapo wa waliogombea ubunge hapa Morogoro mjini kupitia viti maalum. Kwa kifupi, uchaguzi ulienda vizuri. Tunashukuru uongozi wetu wa mkoa pamoja na wasimamizi wetu wote waliohusika kwenye zoezi hili, kwani tangu wajumbe wameingia wamepokelewa vizuri, zoezi la kupiga kura limeenda vizuri kabisa, limemalizika vizuri, na hadi sasa tunapomalizia imeisha vizuri. Tunajua kipindi uchaguzi huu unakuwaga mambo mengi, lakini wa kwetu hapa Morogoro kwa kweli zoezi limeenda vizuri sana sana sana.
Nini ahadi yako kwa wananchi?
Ahadi yangu kwa wananchi, nikiwa kama kijana, kama tunavyoelewa rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan anawaamini vijana, na unapoaminiwa lazima uaminike. Kwa hiyo napenda nihakikishie tu kwamba nimejipanga kama kijana na niko tayari kusapoti mipango ya Rais Samia Suluhu Hassan, hasa hili la sasa hivi ambalo limetoka juzi juzi la dira la taifa.
Simameni imara katika kuiishi, kuitekeleza na kuisimamia misingi, kanuni, miongozo na katiba ya chama na jumuiya zake. Msikubali kuyumbishwa na upepo wa uchaguzi. Uchaguzi huu unapita, lakini maisha baada ya uchaguzi yanapaswa kuendelea. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapata watu ambao watatusaidia kwenda mbele, kufika kwenye malengo yetu kama jumuiya, kama chama, lakini pia hata taifa kwa.